Ikiwa ngoma ya Harmonize ya Zanzibar inaendelea kufanya vizuri sana, video yake, ngoma yake, challenge zikiendelea na vitu kama hivyo, ngoma ambayo amemshirikisha Bruce Melodie ambayo inazungumzia uhalisia, mandhari ya Zanzibar na vitu kama hivyo, lakini pia akimkaribisha mtoto mzuri, yani mrembo, wakakutane Zanzibar na vitu kama hivyo, wakacelebrate, wakaenjoy, wakapari na vitu vingi sana ambavyo vinapatikana kule Zanzibar, na location nyingi sana zimetumika kwenye video hiyo hapo, sehemu nyingi sana zimetumika, of course Forodhani pale kwenye sehemu ya Kobekobe na vitu kama hivyo, kwenye mito Wamasai wameonekana humo ndani kuonyesha uhalisia tu wa namna Zanzibar ilivyo na Tanzania kiujumla, ikiwa kama ni njia mojawapo ya kutangaza utalii wa Zanzibar na wa Tanzania pia. Sasa moja kati ya wasanii ambao wanapatikana kule Zanzibar ambao wametokea kule lakini right now wanaishi hapa Bongo, yani nazungumzia Dar es Salaam, ni Nedy Music, mshikaji ambaye anafanya poa sana na ngoma yake ya Hatuachani. In case you didn't know, ngoma yake ya Hatuachani ni hapa ngoma ambayo inafanya poa sana sana sana. Yo, hiyo ni ngoma yake Nedy Music ambayo inafanya poa sasa hivi. Of course umelisikia biti lake tu hapo, ni ngoma ambayo inafanya poa kinoma noma. Hiyo ngoma yake ya Hatuachani ni ngoma ambayo mimi pia napenda kuisikiliza, na wewe pia unaweza ukaenda kwenye digital platform yoyote ukaipata na ukaisikiliza pia. Ni ngoma ambayo inafanya poa kinoma noma. Sasa Nedy Music amefunguka kupitia Instagram account yake kuhusiana na ngoma ya Harmonize ya Zanzibar ambayo kamshirikisha Bruce Melodie na kaandika ujumbe hapa kupitia Instagram yake. Ameandika kwamba Zanzibar yetu, Tanzania yetu, huku akiwa ameposti video ya ngoma ya Harmonize na kuandika kwamba hii ni ishara njema sana kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, ikiwa ni sehemu ya kudumisha muungano wetu na upendo zaidi. Nachukua nafasi hii kukupongeza Jeshi Harmonize na Bruce Melodie kwa wimbo mzuri wa Zanzibar ambao naona utafungua fursa nyingi za utalii wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. I know haikuwa rahisi but you made it, Tembo. Nikiwa kama Mpemba mmoja tu najiandaa kuja na goma la Chitohori kwa ajili ya Mtwara, na yangu itakuwa bonge la kombo, Mpemba mmoja tu na Konde Boy. Of course amezungumzia kwamba amempa shout nyingi sana kwa kutoa hiyo ngoma ya Zanzibar. Natambua kwamba haikuwa rahisi kwa Harmonize. Kama mnakumbuka vizuri, kipindi cha Ramadhani Harmonize ndo alikuwa anaishuti video ya Zanzibar, ambapo alikamatwa na polisi, chama cha kule cha wasanii kwa ajili ya kushoot video kipindi cha Ramadhani, kwa sababu utaratibu wa kule ni kwamba Ramadhani haikuruhusiwa kwa msanii yoyote kushoot video na vitu kama hivyo. So Harmonize mpaka akaomba msamaha public na vitu kama hivyo. So vitu vingi sana ambavyo vitokea, ndio maana hapa alisema haikuwa rahisi but you made it. Sasa ni swala ambalo amezungumzia pia swala la kutoa ngoma ya Chitohori. Chitohori ni kule Mtwara ambapo Harmonize anatokea. Kama umesikiliza ngoma za Harmonize single ile Never Give Up na Champion Remix ambayo amefanya na Kontawa, ametaja Chitohori kama ni sehemu ambayo anatokea. Sasa Finest Boy Nedy Music ametaja kutaka kutoa ngoma kutokea huko Chitohori, ngoma ambayo inahusu Chitohori na ngoma ambayo ameomba labda kuifanya na Harmonize, na anasema kwamba itakuwa bonge moja la combination kutoa ngoma na Harmonize na ngoma ambayo itakuwa inahusu Chitohori. Huyo ni Nedy Music ambaye ameamua kuzungumza vitu kama hivyo for the public na kusema kwamba amempongeza Harmonize na anatamani kutoa ngoma ya Chitohori na itakuja na itakuwa kuwa bongi la ngoma. Sasa watu wengi sana wamejiuliza kwamba Nedy ameandika vitu kama hivi kwa ajili ya kumpa shout out Harmonize au kwa ajili ya kuponda, kwa sababu kuna wasanii wengi sana wa Zanzibar ambao walijitokeza hadharani kwa ajili ya kupinga kitu ambacho alikiongea Harmonize kwamba Zanzibar toka imeanzishwa na toka ameanza kuifahamu na yeye toka ameanza kukua hajai kuisikia ngoma yoyote ya msanii wowote kutoa ngoma kuisifia Zanzibar na vitu kama hivyo. So yeye ni mtu wa kwanza, na alisema kwamba kama kuna mtu ambaye atakuwa anafahamu ngoma ya mtu yoyote ambaye amekuitoa msanii wowote Kuhusiana na Zanzibar kuisifia, basi hajitokeze hadharani na atampa milioni 2. Sasa kuna msanii wa Zanzibar ambaye alijitokeza AT hadharani na alikuja kusema watu ambao wametoa hizo ngoma, na alimponda Harmonize akamwambia kwamba utoto wako usikuhangaishe, kwa sababu kuna wasanii wengi sana ambao wametoa hizo ngoma za Zanzibar na bado wamekula mikausho tu, wamekausha, hawajaongea kama ulivyokuja kuongea wewe Harmonize. Kuna wasanii wengi sana ambao wametoa, na alimuomba kwamba hiyo milioni 2 amtumie kwenye namba yake na ionyeshe hadharani ili aonyeshe kwamba kwa watu yeye sio muongo na hana longolongo. AT aliweza kufunguka vitu kama hivyo. So Nedy Music amekuja kufunguka pia kuhusiana na swala la Harmonize kutoa ngoma ya Zanzibar, lakini yeye ameonyesha kumpongeza na vitu kama hivyo, na akitaka kwenda kutoa ngoma ya Chitoholi kule Mtwara. So watu wengi sana wamezungumzia ile swala ambalo Nedy Music alifanya na vitu kama hivyo, lakini Nedy ana ngoma yake ambayo inafanya vizuri sana right now, lakini pia Nedy ni mshikaji ambaye amekuwa yuko kimya kimya sasa hivi, lakini pia biashara I think zimembana na vitu kama hivyo, lakini amekuwa ni mshizi ambaye anafanya poa, mwamba ambaye ana muonekano vizuri sana. Huyo ni Nedy Music ambaye amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na Harmonize kutoa ngoma yake ya Zanzibar na Bruce Melody akimpa shout nyingi sana kwa kuachia hiyo ngoma ya Zanzibar na vitu kama hivyo. Huyo ni Nedy Music ambaye amekuja kufunguka vitu hivyo hapo kuhusiana na Harmonize kutoa ngoma ya Zanzibar. Wewe unadhani vipi? Iko vipi? Ni sawa Nedy Music kuja kutoa ngoma ya Chitoholi kumshirikisha Harmonize, ngoma ambayo itakuwa inahusiana na kule Mtwara au vipi? Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na comment yako iko vipi kuhusiana na ili swala ambalo ameliongea Nedy Music Finest Boy kuhusiana na ngoma ya Harmonize na Bruce Melody ya single of course ya Zanzibar, I mean ngoma ya Zanzibar. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Chao chao.